Yes, siku ya jana tarehe 1 mwezi Septemba 2024 au vipi, ni siku ambayo inafanana na siku ya kuzaliwa ya msanii Juma Jux. Yeye alizaliwa tarehe 1 Septemba miaka hiyo ya huko nyuma au vipi bana? And of course jana alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini hakutaka kuisherehekea kibongobongo ndani ya Plus 255 ardhi ya mama.
Yes. Yeah.
Yes, akaamua kuvuka boda design kama ameenda kunogesha penzi.
Nigeria.
Mwamba wetu kadondoka ukweni Nigeria kwenda kusherehekea birthday yake na baby mama wake.
Ukweni.
I mean sio baby mama still, ni mpenzi wake.
Yes, of course.
Anafahamika kama Priscilla, Priscilla au it's Prissy kama anavyotumia Instagram.
Priscilla. It's Prissy. Imekaa hivyo eh. Yeah.
Yes, bana, wewe ni noma.
Hatari. Hatari.
So mshikaji wetu bana design kama amedondokea kwenye penzi na mwanadada wa Nigeria na this time around amepania kweli kweli. Hebu imagine mtu anaondoka Bongo anaenda kusherehekea birthday kwa baby mama, kwa mpenzi.
Jux it's like kama kapania mzee wangu. Of course. Ukweni tunaambiwa. Umeona bana.
Hiyo inawezekana kwako?
It's possible mzee, kwa sababu unajua Jux ameingia kwenye mahusiano na huyu mtoto wa kike sio muda mrefu sana, na tunajua watu wengi sana walikuwa wanasubiri nini ambacho kinaweza kuhappen kutokana na Jux kuingia kwenye penzi zito na mtoto kutoka Nigeria. Umeona bana.
Yes, okay, sure.
Lakini pia tunajua the way ambavyo Jux amekuwa akibadilisha badilisha mahusiano, yupo na huyu, yupo na huyu. Umeona bana. Lakini this time imekuwa tofauti kinoma noma, kwa sababu tunaona kwanza shavu la kutosha sana ukweni, tumeona the way ambavyo wamempokea, tumeona the way ambavyo wamempokea.
Yep. Anakubalika mwanangu.
Lakini kitu ambacho nimekishangaa pia, inawezekana It's Prissy ni mdogo sana, kwa sababu ukimwangalia mama mkwe it's like kama ni mama fulani hivi ambaye, yani hata sio mama wa makamu, unaweza ukasema ni ka sister fulani hivi. Just imagine kama mama mkwe ni mdogo mdogo vile, basi inawezekana It's Prissy ni mtoto mdogo sana ambaye ameingia kwenye penzi na Jux.
Anaweza kawa mtoto mbichi. Wanasema mbichi yenye.
Yeah, ni mbichi, ni mdogo sana. Mimi nimependa the way ambavyo it's like kama amempokea.
Sure.
Nimeona masuala ya kimila mila hivi, masuala ya kiyoruba yoruba, tumeona jamaa ameweza kumwaga dolari fulani hivi pale akiwa anapokelewa na nini. Lakini pia tumeona the way ambavyo ile appreciation ya familia yao ilivyokuwa kubwa. Tumeona the way ambavyo wamekuwa so excited kutokana na kumuona mtu mzima African boy, si ndio bana? Lakini ujue pia anatuwakilisha kibongo bongo 255, tunaendelea kufahamika, tunaendelea kuonekana kwamba ni watu ambao tuna respectful kutoka kwenye nchi za watu pia. Kwa hiyo bana, kwenye kuhusiana na hii issue ya Jux kuelekea Nigeria bana, si kama wabongo au kama timu ya The Infotainment tunaendelea kumpa shoutouts nyingi sana kutokana na kwamba yale mapokezi na nini kila kitu kimeweza kwenda sawa. Lakini this time wasituangushe bwana. Au unasemaje mzee wangu?
This time bana, sure.
Asituangushe bwana, fanya chochote. Unajua tukipata hata kaanko nini kutoka Nigeria tunakuwa so blessed
Ah, wajomba, mbona mna maneno sana?
kutokana na vitu vingi ambavyo vinaweza kuendelea pia, si ndio?
Subiri penzi litaradadi. Unajua eh?
Hatari.
Of course, speaking of Jux ni bonge moja la performer, bonge moja la artist, lakini yeye design kama kwenye engo ya matuzo tuzo tu hayupo huku, si ndio?
Yeah. Hayupo kabisa, yeah, sure.
Design kama ameamua kufocus tu na personal life yake, ameamua kufocus na mapenzi, maisha ya kawaida kabisa.
Hawajamuweka huko.
Yep.
Lakini pia ngoma yake imeweza kuingia, ngoma ya Enjoy, yeah, kwa producer S2 Keys, yes.
Ngoma ya Enjoy, yes, kwa producer. Yes. Kama producer bora wa wimbo Bongo Flava.
Ikichukua maana yake na Jux amechukua pia, kwa sababu idea ni ya kwake na nini, lakini sio mbaya.
Of course.
Yeah.
Yep, of course. Mwanetu, tumeona hivyo, yes, mzee wangu.
Kwa hiyo tumeweza kumuona hivyo, si ndio? Yeah, na tunaambia birthday yake ilikuwa siku ya jana, siku ya tarehe 1 Septemba 2024, sio mbaya, sio kesi.
Yes.
Lakini pia kitu kingine ambacho nimeweza kukiona bana ni mashavu manene sana kutoka kwa mtoto mzuri It's Prissy, baada ya kuandika ujumbe mnene sana kupitia akaunti yake ya Instagram akimuishi mpenzi wake Jux kutokana na kuamua kwenda kusherehekea birthday yake kule nyumbani kwao nchini Nigeria.
Okay.
Umeona bana, ni Kiingereza fulani hivi kimesimama. Ngoja nijaribu kupita nacho chap chap, alafu kile kitu kiweze kwenda sawa. Amesema happy birthday to you, to the lonely. Yani maana ya lonely ni love of my life.
Love of my life.
Umeona bana?
Yeah.
Akaweka kakopa akaandika my JJ, you have shown me what true love really mean and have brought so much happiness to my life forever. Umeona bana? Akasema you are such an amazing person and I wish the world, yani maanake dunia, knows how big your heart is. You bring out the little girl in me always and I pray on this day God. Akaandika hivyo. Lakini akasema continues to bless you, guide you and protect your life. Akasema thank you for love me and allow me to love you. Akasema I love you so much baby. Umeona bana, makopa ya kutosha. Akaandika you are the key of my lock. Yani maana yake lile kofuli, yani maana yake Jux ndo funguo, yani lile kofuli.
Bwana bwana. Jux ndo funguo mzee.
Umeona bana. So mbaya, so kesi ikawa imeenda kama hivyo.
Lakini kwenye comments bana, mimi nimepitia hiyo post, nikapita kwenye comment.
We mzee wewe kwenye comment kabisa.
Nikamkuta mwanangu Idris bana. Kama unavyomjua akasema Shem, huyu jamaa anaitwa Juma.
Hatari sana.
Hii Jux tumempa kama passport tu ya kutokea nje. Kwa hiyo wewe utaitwa Priscilla Juma.
Hatari sana.
Lakini pia Jux mwenyewe ali reply kwa kusema thank you my love, nakupenda sana.
Na ni post ambayo I mean ni comment ambayo ilipata like 6,074 mzee.
Hatari sana. Kwa hiyo mchizi anaitwa Juma, so Jux.
Yes, mshikaji anaitwa Juma.
Kwa hiyo mtoto anaitwa Priscilla Juma.
Anaitwa Priscilla Juma.
Hatari. Ila Idris kwa kuharibia watu bwana, ni usual sana.
Idris bana, mimi simuwezi Idris.
Katoka kwa Billnass sasa hivi kahamia kwa Jux.
Sasa hivi kamia kwa Jux.
E bana, so mbaya, so kesi tumeweza kuona penzi la Jux ndani ya Nigeria, lakini pia the way ambavyo ameweza kusherehekea birthday yake na mtoto mzuri it's Pris, kila kitu kimeweza kwenda sawa.
Yep. Yes.
Lakini as I told you bana Kilango, kama tulivyosema, tumekubaliana kwenye kikao cha wanaume ndani ya The Infotainment kwamba Jux asituangushe this time, afanye lolote, kila kitu kiweze kwenda sawa,
Nowadays tunataka kama iende, yani process iende mbele.
mambo yaeleweke chapchapu, si ndio?
Si ndio?
Mambo ya.
Believe that.